Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu sana. Nafahamu kila kitu kinachoendelea. Sasa isije kukukosti. Jitathmini kwa makini sana. Una nafasi ya kubadilika na kufuata kile kilichokuleta hapa. Masuala ya kifamilia achana nayo. Umekuja hapa kwa sababu ya kazi tu, si kitu kingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hutakiwi kabisa kuviingilia. Sawa?
Ndio.
Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu.
Mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Mwambie mke wangu. Kitu gani?
Kuna ndugu zangu watoto wa shangazi wanataka kuja kuniona.
Sasa mke wangu, kuhusu ndugu zako kuja hapa, kuja kukuona au kuja kututembelea, nalo mpaka unishirikishe? Maana ni jambo tu la kawaida na ni jambo la baraka tena kwangu. Kwa sababu wageni wanapokuja kukutembelea, wanakuja na baraka na ni neema pia. Kwa hiyo wewe mtu yoyote yule anayetaka kuja, wewe mwambie aje tu. Haina hata haja kunishirikisha. Sawa?
Lakini ruhusa kutoka kwako mume wangu ni muhimu. Kwa niwaambie waje.
Yeye waambie tu, lini unataka waje?
Wao hata kesho.
Nataka kesho. Sawa, haina shida.
Halo.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari za huko?
Ni nzuri kabisa za huko mjini.
Za mjini huko ni nzuri, sijui nyie huko.
Hii tuemhalaga tobiso huko no. Tuambie unasemaje?
Kaka, nilikuwa nasema hivi. Naomba mje huko mjini sasa, mje kunisalimia.
Hii kuja mjini.
Mje huko mjini huko, mje kunisalimia.
Hii Dar es Salaam.
Mje mjini huko.
Na maana uli.
Na nauli naongea na shemeji yako anakutumia.
Atotumile.
Anatumia nauli mje huko, mje kunisalimia.
Hebu ongea kwanza na bikirile kwanza.
Dada. Dada naye kaka nolete noleni bona dada. Wape dada shakwene. Mlete lakini he dada kono kono shemeji.
Yaani sisi tunaenda sijui nini.
Tulemhala dada.
Kaka mdogo wangu. Kaka mje huko mjini kunisalimia.
Dada, dada. Nanale dada. No hayo mpaka toto dada. Yani ni dada, yani keke no nena kukumbule nize na kubone dada. Nimekukumbuka mno dada yangu.
Yaani mimi nakukumbuka sana mdogo wangu, nikuone.
Dada, dada, lana leo na uli yole tutumila.
Nauli usiwaze mdogo wangu, nauli tunakutumia, ngoja niongee na shemeji yako.
Dada beja kama mpango dada, mpango dada. Beja kama mpango dada tuize tukubone. Okuno ko kwa mune wa to tukahaga mune wa kusinza. Akole kole lenjile nelo letale. Niwela kakalo shiko to mbo kama okane kike. Niwelage.
Sasa mjiandae sasa mdogo wangu, ili kwamba baadaye tunapowatumia nauli mwe tayari mshajiandaa. Mwanzo sasa kujiandaa na mnapokuja huko mniletee zawadi, zawadi za huko, vitu vya huko vya asili nimevimisi.
Bebe. Tutakuletea. Wewe usio, yani wewe usiwaze, tunakuletea. Dada.
Yaani mletee mamihogo, maviazi, yaani mlete vingi vingi.
Tulikwendela dada wewe koja kato dada huyu kaka. Yani mayala, ndiye mpaka nangu mayala. Yani.
Kwize.
Hata kaka.
Tunakuja.
Yeah.
Basi mjiandae hapo, muda si mrefu na kutumia nauli mje. Kesho asubuhi mwe mmefika huko.
Haya. Ngoja sasa tukajiandae, tukachimbe na mamihogo.
Sawa kaka yangu, basi muwe na mchana mwema kaka.
Haya.
Haya kaka yangu.
Kosha. Kosha. Mayala. Mayala.
Safari yako ya mjini Mangwani.
Babu doja mji. Bebe. Kosha ndio chitoka yo nisa toka yo koyo amajisaidia ya kansa ketayo. Kiki unafanya nini hapo umekaa unapika?
Awe ubaki kukijiji.
Nani abaki kwa kijiji? We.
Mimi naenda kujiandaa.
We.
Nyabaki. Unaenda pia?
Ndugu yangu vipi?
Safi tu rafiki yangu nikwambie.
Niambie ndugu yangu.
Dada, yani hapa niko na furaha rafiki yangu.
Una furaha tena ya nini? Kwani umepata mchumba na wewe kama Kwize?
Wewe acha tu. Kwanza jambo tumeongea naye imekuwa juzi. Katupigia simu ametuambia tuende.
Mwende nyie mjini.
Tuende mjini.
Bagosha. Mwende mjini nyie.
Tuende mjini huko.
Mwende Dar es Salaam. Mimi nitabaki kijiji kizima peke yangu.
Wewe baki tu, yani nikwambie hivi mimi nina hamu na kwenda kuliona lile li Dar es Salaam.
Yeah.
Sawa.
Basi sasa ukienda Dar es Salaam msalimie Kwize. Mwambie yani Lemi anasema na yeye mtafutie mchakato aje Dar es Salaam. Yani kijijini pamenichosha. Yani wote mnaenda Dar es Salaam, mimi tunabaki kijijini. Yani kama nagundu na kijijini. Mpaka umenitia huruma kabisa yani.
Alafu sasa na kwa Lulu. Tunaenda na likaka lile limayala lile.
Mayala anaenda mjini Dar es Salaam.
Limayala tunaenda tuija na liloi. Kiki lilija.
Hamna shida.
Ngoja mimi niwahi kwa kaka, sawa?
Ndio.
Niwahi kwa kaka maana si unalijua likali.
Ndio.
Taenda kunipiga afu sasa hivi tuna maandalizi ya kuondoka siku yoyote.
Uliambie keke Mayala. Uangalie usigongwe na mwendo kasi wa Dar es Salaam.
Ukitukosa jua tumeshaondoka.
Aya lodomayo.
Aya lolo kala kipala.
Babengwe. Babengwe baleja mjini benao. Na nogone kuigasha kijijini. Yaya gete na mimi natamani kaolewe mjini kabisa. Yani mimi kila siku wa kijijini kabisa. Hamna kabisa, lazima na mimi niende Dar es Salaam. Kwani mimi sitaki kuona magorofa. Hii bebe. Hamna kabisa. Hii kajene. Mayala, nimesikia kwamba unaenda mjini. Ameniambia mdogo wako kwamba mnaenda mjini. Yaani taarifa nimezipokea, masikitiko mno, naumia ndani ya moyo wangu yani. Lakini sikutaka tu kumuoneshea kwa kuwa yani kabisa yeye ajui kabisa kinachoendelea na kwetu sisi. Sasa ndugu yangu, wewe unaenda mjini, mimi nabaki na nani huku kijijini?
Mpenzi wangu, mimi naenda mjini kule kwa mdogo wangu Kwize. Naenda kumsalimia, ameshanitumia nauli. Lakini kwenda mjini haimaanishi kwamba wewe ndo nakusahau katika maisha yangu. Mimi nakupenda sana. Na kule naenda kwa ajili ya mambo mawili tu makuu. Kwenda kumuona mdogo wangu pale anapoishi, maisha anayoyapitia, pia nitamuomba nitafutie kazi hasa ya kulinda mageti.
Ukule mjini unajua kuna warembo mno yani, hii yani wanavaa mara tunguo twaumu, mara yani wana mayutiai mengi huko mjini yani maukimwi yani ukienda ovyo ovyo tu yani. Hey. Hii yani.
Yaani nikwambie mpenzi wangu, yaani hakuna mrembo zaidi yako wewe. Upo kwenye moyo wangu. Hakuna mwanamke ambaye atakayekuja kuchukua nafasi yako kwangu mimi.
Hayo kwa mrembo ni.
Tora tu kulemba gete, nakutogirwe nkosha gete, uli hamoyo gete.
Yani Mayala kabisa uende kule mjini yani, ninavyojua wanawake wa mjini yani wanavaa vizuri yani, wana mashepu yani. Hii yani utanikumbuka kabisa mimi yani, utanikumbuka huko kijijini kwamba nimemwacha Lemi.
Yaani hao wote hawawezi wakafikia kwako ninavyokupenda. Upo kwenye moyo mama.
Acha kunidanganya Mayala.
Sio kwamba nakudanganya. Unanijua sasa tumeishi kwenye mahusiano muda mrefu mimi na wewe. Sijawahi hata kulikuta hapa kijijini nimesimama hata na mwanamke. Hata kama akiwa ananiulizia njia anaongelea kule, hamna kusogeleana kabisa, naogopa kuharibu mahusiano yangu mimi na wewe.
Yaani huko mjini kabisa kuna wanawake wengi wazuri. Kuna Zuchu Diamond, kuna Nandy Billnass yani.
Yote hayo Lemi usiyawaze. Sawa? Mimi tu kutoa wasiwasi. Nakupenda sana na sitaweza kukusahau. Endapo kama nikipata kazi hata ya kulinda mageti, kufanya kazi zingine, kubeba hata mamkaa, sawa. Nikishapata kipato na wewe nitakukumbuka, utakuja mjini, tutaishi kule mjini, hautaishi tena kijijini. Naomba basi uniamini, mimi nakupenda sana.
Kweli.
Basi maliza wasiwasi sasa. Ukiwa na huzuni hivyo mimi mwenyewe utanifanya niwe nijisikie vibaya.
Haya, nimefurahi sasa, mfike salama. Ila ukifika tu unipigie simu tuongee kama mmefika salama, na unaniambia kila kinachoendelea kule.
Hilo litakuwa ni jambo muhimu sana, na ndio itakuwa la kwanza kukupigia simu nisikie sauti nzuri kabisa.
Haya.
Sawa.
Haya, safari njema.
Haya. Si utitoza na mawazo lolo.
Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani, mjisikie amani.
Kwa dada. Yeah. Kaka kinoko ngosha tarashika hela hizi.
Nitaona kwamba hii nyumba ni ya kwako.
Ndo hapa kaka yangu.
Umeona mjini. Kijijini tena. Batalani wanakoidi. Kushoka mjiji ndogete.
Bia.
Ya baba mjini ni mgani. Komyala mayo komyala shawiza.
Shawiza sana.
Pale sonili chake cho chako tukarika cha cha chako.
Karibuni. Karibuni.
Nyumbani hapa jamani.
Dada ngawiza.
Karibu.
Sasa hizi. Dada kutakesha kakenaga.
Karibu, karibu tu ukae kaka.
Ndio wangu. Hili nini?
Hii kaka, hiyo ni TV.
Habari ya saizi.
Karibuni jamani, karibuni.
Labda amanyira maji Kiingereza hamo.
Ah, na kaka wewe karibu. Achana naye.
Kama na sasa Kiingereza tengira kwa semba nombo.
Karibu tu kaka yangu. Karibu. Ndugu wangu, mbona sasa umekaa chini? Mbona umekaa chini?
Kasha.
Ukae hapa, ukae hapa.
Ndo wangu.
Eh?
Demonda.
Ule nini moto kuja mkati. Na ngire huishi moho.
Amna shimo hapo.
Hii mjini aha.
Baba, karibuni hapa.
Oho. Oho ga ta ba manene we ga sha mapige. Na ni ga sha wa kwa semba.
Jamani kaka, mbona mnakaa chini jamani?
Na ha ga ta manene se ga sha se.
Dada vijana.
Manene mjini wewe.
Jamani kaka.
Hapa hapa.
Basi naomba ni mizigo nipeleke ndani nikaandae na vitu.
Kasha ka to kwa zawadi jako. Kasha kwanza.
Jamani kaka. Yaani hapa.
Pesa tukupa zawadi kutoka kijijini.
Ya kule kule nyumbani.
Kea.
Kaka. Mapapayo.
Mapapayo. Lakini mamihogo tuliala njiani.
Oh, kaka yangu hamna shida kaka.
Bado yamo.
Jamani. Jamani.
Lingine hili hapa.
Nilikuwa nimeyakumbuka kaka.
Hili hapa ni la kula sasa hivi.
Ili ni kweli kabisa.
Inabidi uliandaa limekandikishwa.
Ni kweli linaonekana.
Magari ya kandikisha kwa magari. Ilombo ya kulya haha.
Jamani.
Lakini dada. Dindini lile pale iko
Hey, lile pale mdogo wangu lile nilifeni. Yaani kama unasikia joto linazunguka.
Ni fenish na handi ni pambo.
Na ngoka debela halo takanda kunidanganya tu ha.
Feni na hushi.
Subiri nipeleke mizigo ndani.
Imira wewe kipambo.
Ndingakulendeke dipabuli kwa.
Ya na tehata bilange kule ba udebe. Hata uri shamba kete.
Shamba hele chance tole kwa doko na kukumbuka.
Somba yechene ila mjini ayo gamini haya.
Lakini dada kabla na maana kimya kono dada. Ah?
Maisha ndo na mjiji ndo naho no tora mjini nawe ya sehemu kibele. Somba.
Amekanene kaka na talento mayala na ngongosha. Bebe ande kuniwele hala tolo nene na tale. Kona lolo gitera ngosha obulio zunguka uli toto tem.
Leuwa.
Karibuni sana. Yaani nataka mjisikie huru. Hapa ni nyumbani kabisa. Mwe huru, mwe huru, mwe huru, mwe huru tena na tena na tena.
Chankwelo na mawisa nkwela.
Na mkiwa mna shida na kitu chochote kile, basi naomba mnifikishie taarifa mimi au mtamfikishia hapa.
Mama go ya nkwela ni shemeji. Chankwelo ni shemeji. Angwawiza sana hapa pamependeza.
Karibuni sana.
Washi. Nina sana kushika ha.
Umesema?
Yaani nina shukrani sana kufika hapa. Nimefika hapa nikamkuta mdogo wangu. Alipokuwa kule kijijini nilivyokuwa nimezoea kumuona. Alikuwa mweusi ti, rafiki kama alipata ajali kwenye gari la mkaa. Lakini saizi anaanza kutakata. Anaanza kupendeza. Yaani wabizina nsumba gete.
Chene lya velile dada.
Mjini aha mjini.
Basi mimi niseme tu kwanza, kikweli nashukuru kwa kuweza kuja kunitembelea kwa kututembelea. Naamini hii ni baraka kubwa sana katika nyumba hii. Na bahati nzuri au mbaya, hapa tupo na mama ambaye ni mamangu mzazi, tupo na dada Razia yupo. Nafikiri dada Razia mmemuona, ila mamangu ametoka kidogo kwa sababu ni mfanyabiashara, anakuwa anaenda Zanzibar na kurudi. Ila nafikiri kesho atakuwepo, tutatambulishana. Familia imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo sina mengi sana kwa muda huu, karibuni.
Asante.
Haya, basi mimi nipo ndani kwanza. Pumzika kidogo. Sasa tuanze.
Sawa.
Haya. Karibuni.
Asante shemeji, weche shemeji nkwela.
Kaka yangu, karibu sana.
Dada umependeza. Yaani obele lile dada obele lile betage tumole kale.
Unanuka sawa kijiji ndio. Ana upendo.
Mume wangu ndivyo alivyo, ana upendo sana. Basi mimi nipo ndani.
Unaenda ndani kuandaa yale madikotiko.
Hai jamani kaka.
Nakakumbula kaja kogene tukali yangu.
Kwize. Ngoshwa katika wewe. Hamontu aba hamontu.
Kiki.
Eh?
Oja kujanda mashire wayo kiki.
Kuya kalo baba hana hamjini.
Koja kwangala kunyela tu. Mayala.
Wewe ushosha change.
Bebe ni oleka.
Wako pela na.
Bebe na nguni oleka ngosha. Okoyo leo ko bimbelwa ni oleka. Oyo shige shitoto tubize ketera mjini.
Bali haki ngosanga lagi.
Ya. Tulaga koyo koyo lekato hato. Ango karia kato do abango balia balekera mukasahani.
Aisa kufukila keta tuna bangona buya.
Shoga yangu mundani tunaishije?
Yaani wanajazana, wanazidi kujazana kila siku.
Yaani mwenzako mimi mwenyewe hata sielewi. Kwanza hiyo jana tu alivyokuja nilikuwa zangu hapo sitting room naangalia TV. Yaani wamekuja wameanza kushangaa sijui. Yaani ni washamba. Yaani picha linaanza, yaani wanaruka polini polini. Yaani wanaruka ni mifugo mifugo. Yaani mpaka nimeogopa. Yaani washamba.
Kwize ni mshamba eh.
Yaani huyu dada mtu anataka kuondoka bado analeta na ndugu zake tena humu ndani.
Hata hajielewi. Yaani basi hapa ndani wamekuja hamna hata amani sasa hivi. Yaani kutwa na deki mara tatu wanachafua michanga, yaani vyombo huko jikoni vinakaa shaka baga. Yaani wanaharibu haribu kila kitu.
Yaani mama atarudi hapa. Ngoja tu nimpigie simu arudi aje kuona hiki kikundi kilichoingizana humu.
Yaani hilo la maana. Itabidi hizi taarifa mama ambaye mapema.
Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu.